Uingie usukani. Wewe utuambie tuone Max go, tuanze kupambana na hawa watu. Thank you, Your Excellency. Asante sana Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba.
Tumpigie mjumbe wa Bumula makofi na shangwe. Mheshimiwa, kabla hujaenda, ningetaka kukupatia zawadi, na hii zawadi imeandikwa Proudly Githunguri. Hiyo uende upelekee bibi yako, mwambie afungue vizuri, angalie ni nini iko hapo ndani. Sisi wana Githunguri tunalima maziwa na tunataka kikombe mzuri ya mzee wa boma kama wewe awe anakunywa maziwa ya kutoka Githunguri. Asante sana. Haya, tuende kule Kisii. Kisii, eh? Kisii. Tuende Kisii tumkaribishe Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana Madhe, asante sana Mheshimiwa Wamuchomba. Tuna furaha sana kuwa hapa siku ya leo. Vile mmesikia, mimi naitwa Anthony Kibagendi, mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South, na nina furaha sana leo tumekuja kusupport Madhe hapa, na pia nina furaha kwamba tumeungana pia na principal wetu Kalonzo Musyoka ambaye pia ametembea na sisi hapa. Mimi ni mjumbe wa Azimio, lakini hapo awali wakati rais wa nchi hii alikuwa anatafuta kiti, mimi nilikuwa mshiriki wake, nilikuwa advisor wake kule katika ofisi yake kama advisor on youth affairs na mambo ya kisiasa. Na wakati tulikuwa tunatembea nchi hii, tuliwaambia kwamba tutawatoa bottom, tuwalete wapi? Tuwatoe bottom, tuwalete wapi? Hiyo maneno mnaona imefanyika kweli? Hiyo maneno imefanyika. Baada ya hiyo, rais huyu huyu William Ruto alikuwa akisema atapunguza ushuru akiingia, akasema atapunguza cost of education, akasema atapunguza kila kitu, lakini ameingia yeye ndiye ameanza kuongeza ushuru, yeye ndiye ameanza kuongeza cost of education, na yeye ndiye anaendelea kufanya maisha yawe magumu, sivyo? Mheshimiwa Wamuchomba alisimama kidete akapinga mambo ya kuongeza ushuru nchi hii. Si mlimuona? Wale ambao wananyanyasa wananchi wakaanza kumpiga vita, na ndio sababu sisi tumeungana naye. Tunasema mumshike mkono mama huyu aweze kuenda term mbili, akimaliza term mbili apande awe governor. Baada ya hiyo, asante sana. Baada ya hiyo sisi hapa ndio tutaungana tena baadaye, baada ya Kalonzo Musyoka kumaliza term yake ya kuwa rais, sisi tunaweza chukua kazi hiyo. Na leo ningetaka kumwomba His Excellency Kalonzo Musyoka, mimi ni kijana yako na sisi tunakuomba hivi, tuambie pahali tutashikilia, sababu tunataka kutia bidii kabisa, tushikane na hawa wananchi tuweze kumtoa William Ruto katika State House, sababu sisi tumeumia. Watu kule Kisii wamekubali, wanaungana na sisi mkono. Watu hapa Mount Kenya na Kiambu wameamua. Kwa hivyo tunakuomba tuambie pahali tunaingilia. Ya mwisho tunakuomba Mheshimiwa Wamuchomba, ninajua unamfikia Uhuru Muigai Kenyatta, mwambie hivi, tangu atoke ushukani wananchi wa nchi hii wanaumia, sivyo? Tunamuomba atoke aseme neno moja tu, na nchi hii tutaungana na tuweze kuleta mabadiliko, sivyo? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Nduru ya Mheshimiwa Kibagendi iko wapi? Mheshimiwa Kibagendi, ukirudi kule Kitutu Chache upeleke madam hii kitu, na kama una mtu utuambie, tuko wengi hapa. Simuko utangaze hapa, tujipange fasta fasta. Upelekee madam hii kitu, mwambie afungue. Akifungua akiona aseme chakula moto moto na asante sana. Haya.
Basi twende Ukambani tumkaribishe Mheshimiwa CNN. Hebu semeni hivyo. Kutoka kule Mwingi West.
Githunguri Muriega. Niko na salamu moja hapa. Nikisema chakula moto moto, muniambie na chakula moto moto, chakula moto moto.
Madhe.
Wapi nduru za mama? Mi nitakuwa mchache wa maneno, manake najua wananchi wanangojea kukula chakula ya mama. Jambo la kwanza, Madhi ni chair wetu huko bungeni, na nyinyi wana Githunguri mlichagua Simba. Tulipokuwa huko tuna vote hii finance bill, huyu mama alisimama akiwa amezingirwa na wanaume tupu, akasoma vile bunge tunasema, for the welfare and the just people of the Republic of Kenya, I will vote no. Huyo mama ni Simba, hebu mpigie duru. Nimshukuru tena. Mimi tangu nianze kutembea nchi yetu ya Kenya, I declare officially, watu wa Githunguri, CDF yenu it's one of the best. Mmefanyiwa miradi na miradi ni mingi sana. Mi nataka kuwaomba 2027 hata msihangaike, rudisheni Madhi kwa kiti na kazi iendelee. Wangapi wanasema kazi iendelee na Madhi? Wangapi wanasema hivyo? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, iko zawadi hapa ya CNN kutoka Mwingi, wacoka kuria na wacoka kuria Mwingi, wire andu a Mwingi, andu a Githunguri maroiga chakula moto moto na amesema hata yeye ile kazi ameona hapa ataniongezea kitu ndio ni.
Nitapea Madhi 50,000.
Haya. Hata mjumbe wa kule Kitutu Chache ameniongeza 30,000. Thank you. Asante kwa kunisaidia. Ukirudi huko Kisii waambie Githunguri tuko chonjo. Basi twende kule Western. Ati wapi? Ati wapi? Twende tukakutana na mjumbe anaitwa Mulanya. Ati anaitwa nani? Mjasema vizuri, Mulanya.
Haya, watu wa Githunguri Muriega, salamu za Mande hapo ndani naona kweli, salamu za Mande. Asante. Mimi naitwa Geoffrey Mulanya, nimetoka Busia boda. Umefika huko? Nimekuja na njugu, simsim, muhogo na kila kitu. Sawa sawa. Na leo nimeona mambo mazuri. Unajua huyu Madhe ndio chairman wangu komiti ya kuangalia katiba ya Kenya kwamba katiba inafuatwa mpaka mwisho. Na unajua ndio upewe. Unajua katiba ni kupea mtu ni Mungu anapitia. Waliona simba ndio wanapea, si ndio? Na wakapea simba wa wapi? Wa Githunguri, si ndio? Vile anatulinda kwa komiti, nimeona amelinda hapa, si ndio? Umesikia speech amesoma hapa. Mimi hata kwa kwetu hatukuzaliwa hata hatuna liguru peke yake, hakuna kama yeye. Na unatoka nyumbani saa 7 unafika, badala upate mama yako unapata umbwa limelala kwa meko. Si ni ukweli? Wangapi walipitia maisha kama hiyo kama mimi? Nilihangaika ndio nikiwa wakili. Lakini tunasema Kenya imebadilika. Na mheshimiwa amesema Githunguri inabadilika. Tunataka tukue na madaktari, mawakili na engineers wengi na watu ambao wamesoma. Si ndio? So hii mradi msichukulie mchezo. Mimi nasema mumesema chakula moto moto na Madhe. Lakini mimi kama Mulanya nasema kura moto moto. Kura moto moto.
Sasa amesema anashughulikia wale mayatima wengine. Bumula amekuja ameweka, wenzangu ameweka, madhe hata mimi nakupea 50, ongezea kwa
Haya, kutoka Bumula, I mean kutoka Nambale, kuja hapa nikupatie zawadi yako vizuri kwa heshima. Wewe ni mzee wa boma. Ukienda huko umwambie bibi umetoka Githunguri na watu wa Githunguri wamesema chakula moto moto na Thank you very much. Basi tuende kule Western tena. Tuende tupatane na mjumbe wa Kabuchai. Ati kunaitwaje? Na anaitwa Kalasinga. Ah, msemi vizuri, anaitwa nani?
Asante sana Mheshimiwa Wamuchomba. Kweli sana kwa majina, naitwa Majimbo Kalasinga. Mimi ndio mbunge wa Kabuchai Bungoma. Mimi ndio mbunge wa Speaker of the National Assembly Mheshimiwa Wetangula. Niko hapa sasa. Mheshimiwa Gathoni, sikujua mheshimiwa, wakati uliweka wimbo tamu yangu nikakatika hapo, hata wewe ukakuja ukanipa style, sikujua mzee wako iko hapa. Mzee pole, hiyo ilikuwa ya kucheza hapa mbele tu watu wetu. Lakini tulitoa style. Ungenionyesha mzee iko karibu, mimi nikapika style nikifanya hivi. Asante, but I like the way you've held your family tight. I want to thank Mzee for being firm and support this very iron lady. Sio rahisi. I know as a man most time saa zingine unajikuta unalala peke yako kwa nyumba, yeye ako kazini hata usiku, lakini uko na imani na yeye, she's serving Kenyans very well. Secondly, nataka nyinyi watu wa Githunguri mjue mko na mbunge shupavu. Huyu mbunge na mimi ndio tulisimama kidede tukasema hii sheria ya finance bill tunaikataa. Mnajua yeye mbunge wa Kenya Kwanza, Majimbo Kalasinga ni mbunge wa Kenya Kwanza, lakini we say that this finance bill does not support a common man. Na tukapata vita, yes, ikafika hapo. Finally, mimi naongea kama mzee kidogo, nenda miaka. Siasa hii yenye tunachapa, nataka kuwaomba tuende pole pole, tutulize boli pole pole, tuliza boli, tusipandishe temperature sana saa hii. The moment naingia engaging full politics saa hii in this country, maendeleo itaruka chini. Na waomba tu, mimi ni mzee, tuende mbele, tushikane. Saa hii tuko mbele hapa vyama vyote. I am seeing DAP Kenya, I have seen Ford Kenya, I have seen UDA, I have seen all Azimio. We are here because tunataka maendeleo. Please, let's tone down a bit. Tukianza kusema tutoe huyu kwa ofisi saa hii tutaharibu. Nimesema kama mzee. Finally, Mheshimiwa Gathoni, simama hapo. Aniambia hao watu neno moja. Kuna mtu alisema jambo. Alienda akatafuta ndege, alikuwa na njaa anataka kuikula. Wakati alishika ndege kwa mkono hivi, ndege ikamuuliza unataka nini? Akasema nataka kukukula. Ndege ikasema uko na hakika? Akasema ndio. Sasa sikia, niko na maneno tatu ndio unikule. Kwanza, usisahau lile ninakwambia. Rudia, usisahau lile nakwambia. Jamaa akasema sawa. La pili, ya pili, usiwachilie ile umeshika kwa mkono. Ni ndege anasema usiwachilie ile umeshika kwa mkono. Akasema na la tatu, la tatu sikwambii, niwachilie kidogo ndio nikueleze ya tatu. Jamaa akasema ya tatu ni tamu sana, akaiwachilia. Ndege ikaruka mpaka kwa mti.
Kamwambia wewe ni mjinga. Nilikuambia ya kwanza usisahau ninakwambia nini. Ya pili usiwachilie ile umeshika kwa mkono. Wewe umeniwachilia mimi nimeenda. Jamaa lala njaa. Nyinyi mtawachilia GathoniWamuchomba? Ndege yenu ya maana iko hapa. Tena ndege maridadi. Nataka ifanye kazi bunge for some time. Na madam pia nakuona, I'm seeing a future governor. Sema kama mzee, nimemaliza kama mzee, nimepea advice kama mzee. Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, wewe uliniombea ukanikampenia nikakuwa mbunge kwa by election. Nataka kukushukuru. I will personally give you the respect. Hata kama mimi ni mbunge wa Kenya Kwanza, I respect you because you came to my constituency. Ukaniwekelea mkono wako na maombi. Huyu Kalonzo Musyoka sio tu ni bishop. Kwa sababu mkono yake maombi ilienda mbinguni kwa Mungu direct. I am here as a product of your prayer. I will still pray for you. But as I pray for you, I'm also firm in Kenya Kwanza, saying let us work together. I want to thank something finally. Hii CDF ambayo inasaidia hii ilikuwa imeenda, ilikuwa imeng'olewa, lakini tukasimama imara kama wabunge tuka maintain. Ama namna gani? Tume maintain hii CDF na pia tushukuru rais alisimama na sisi ku maintain CDF. Mungu wa amani awabariki. Lakini mheshimiwa, nimebeba hapa tu chai kidogo ya kina mama walinichezesha mgongo karibu ivunjike. 30,000 wapewa kunywa chai. Asante, Mungu wa amani akawabariki.
Asante mheshimiwa wangu, Mheshimiwa Kalasi. Kaimuriganĩirwo Kalasi. Kalasi kutoka Kabucha ate Kabuchacha. Asante mzee wa boma, ukifika kule Kabuchai, patia mama hiyo, mwambie umetoka kwa mama ambaye analima ng'ombe, na watu wa Githunguri wamesema chakula moto moto na. Asante sana. Sasa jitayarishe, jitayarishe. Twende Kibwezi. Ati wapi? Kibwezi wanachagua mama mrembo. Ati mama mre? Unaona mwa mwa mwa. Aya, tumkaribishe Mheshimiwa Jessica Mbalu.
Eh? Minji minji. To the Excellency Party Leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Party Leader wangu Wiper Democratic Movement, waheshimiwa wenzangu, watu wa Githunguri na rafiki yangu kabisa Wamuchomba, Mama Mathe. Mungu ni mwema na kila wakati. Watoto wangu, habari zenu? Good afternoon. Mimi naitwa Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East, Makueni County. Nimechaguliwa na chama cha Wiper na mimi ndio Deputy Organizing Secretary wa Wiper. Nimefanya kutoka 2013 under Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Bunge ya 11 Wiper. Bunge ya 12 tukapatana Wiper. Kumbe mnajua tukapatana na Mheshimiwa GathoniWamuchomba, Madam Robert. Bunge ya 2022 tena mama ndani. Sasa niko hakika mama ataenda mpaka akuje kuwa kitu kubwa katika nchi. Tumekuja tukiambatana na His Excellency Kalonzo Musyoka. Najua mmemuona lakini mtamuona vizuri. The only leader in Kenya who is not corrupt. That one you know. The only leader mwenye anapenda watoto kama hao wa shule, ndio sababu alikuja. The only leader anapenda uongozi ya wamama, ni vile amekuja kusimama na Mheshimiwa Wamuchomba. The only leader anajua wamama wa boga. Na leo tumefurahi.
Tumeona katika hii mradi tunakuja kuwafungua leo, wamama boga sasa tutawaangalia kupitia kwa kuleta boga hapa. Jina la kuchorea nakwambia hapa mnaenda ni moto. Ni moto ama si moto? Sasa watoto wangu wa shule wamekumbukwa kupitia kwa rafiki ya Kalonzo, Mheshimiwa Wamuchomba. Haleluya. Mama, vile unaenda kulisha watoto, Mungu atakubariki. Hata Biblia inasema watoto wadogo na wenye wako na roho kama ya watoto wadogo ndio wataenda wapi? Ndio wataenda wapi? Mama Wamuchomba, nakwambia umejitafutia njia ya kwenda mbinguni, njia ya kutembea hii Kenya, njia ya kusaidia Wakenya. Shikana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka for advice. Boda boda watakuwa wanabeba, si mlipromisiwa maneno? Sasa hii watakuwa wanabeba vitu wanaleta. I want to say, I want to associate myself with you, Mheshimiwa. Tulikuwa mbali, nchi mbali, tumetembea na wewe mpaka tunajifungia ofisi moja, tukachora, tukachora, tukachora. Ananiita Madam Fixer na mimi namuita ingine hapo, Mrs. Robert. Eh? There is a leader in this woman. Mkiona Kalonzo Musyoka ameenda pale, hao wabunge wote mnawaona, there is a leader in Wamuchomba Team Ground. Ningeomba mumshike mkono, mumpatie kura tena na tena na tena. Kalonzo Musyoka akitoka labda kukuwa president, akitawala, tutaweza tembea na hawa huko huko kwa State House. Asanteni.
Huyu ndiye rafiki wangu wa karibu sana katika bunge la taifa. She's my sister, na huwa namwambia she has a personality like mine. Hata urembo ni kama yangu tu. Usimu tuona tuna ni vile tu mimi nilikuwa nimenyeshewa asubuhi. Nĩndĩthambaga maya Ngai ngathera. Leo mothe njurĩirwo. Sasa dada yangu, nataka ukirudi nyumbani, mume wangu ni rafiki yangu sana. Mume wake ni rafiki yetu sana kama familia. Na dada yetu alikuwa na kamsiba kidogo, tukaenda huko tukamsupport sana, na ni dada yangu kabisa. Wacha tumpatie hii zawadi awe anakumbuka Githunguri. Ati mumesema Githunguri chakula moto moto na nani? Asante.
Ya mwisho, kwa sababu mimi ni mama, kwa niaba ya wamama wote huko Ukambani na wengine wa Kenya, wacha niongezee hiyo jiko kitunguu. Na kuna wimbo ulinifunza, ekera kerato, ekera kerato, ekera kerato, wende kila kita.
Monday, Tuesday, kila koinya.
Nimeongeza jikoni kitunguu 100,000.
Thank you my sister. Si niko na best friend mzuri, nikae na yeye. Tulikuwa tumeenda na yeye Amerika. Tulikuwa tumeenda na yeye Amerika, huyu dada yangu, sababu tuko kwa komiti moja. Sasa tukiboeka tunaanza kuiba. Ekera kerato Monday, ekera kerato Tuesday, getira kuinyo. Aya, sasa twende Ukambani tena, tupatane na yule kiongozi wa wachache kule bungeni na pia mjumbe wa Kathiani. Ati mjumbe wa wapi? Ah, mseme vizuri. Anaitwa Robert. Ati anaitwa nani? Anaitwa Robert Boy, mjumbe wa Kathiani. Iko wapi nduru yake tafadhali?
Asante sana Mheshimiwa Wamuchomba. Nimesema niongee kabla ya viongozi wale wengine kwa sababu unajua kina Babu Owino ni vijana na tumesimamishwa hapa kwa jua ndio tuongee haraka haraka. Kwanza kabisa wacha nilete salamu za kutoka bunge na kutoka Ukambani. Hebu mnisalimia kwa hewa hivi.
Sasa huko kwetu hiyo salamu ya hewa ni salamu ya Wiper. Sema Wiper. Asante sana. Kwanza kabisa hata ukiangalia hizi poster zimesimama hapa, madhe wewe ni wa mipango. Na wewe hii mambo umepanga, hakuna mbunge mwingine Kenya hii amepanga kama hii. Na kwa hivyo mimi nimekuja na nimefurahi kuwa na nyinyi hapa kwa sababu mimi nimeserve mbunge term tatu. Na sasa ni term ya pili nikiwa deputy leader wa minority. Lakini sijawahi enda mahali nikaona project kama hii ya mbunge wa National Assembly. Pili, ningependa kuongea mheshimiwa, kama juzi mmeona tumekutana na viongozi elders wa Mount Kenya tukiwa na kiongozi wetu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na tukasema tulikuwa kitambo tumeshikana Gikuyu, Embu, Meru na Akamba, lakini baadaye hiyo A ikakuwa ati ni association. Tukasema turudiane, tushikane, si ni kweli? Kwa hivyo sasa mimi nataka kuongea kama mzee wa Gema, niseme huyu Wamuchomba huyu, hii ni ndume, hii ni ndume. Mheshimiwa, hata niongee kidogo kwa sababu nimesimama pia kama leader wa bunge kwamba wakati tunachaguliwa kule bunge tunapewa kazi. Na wacha niseme, mkienda uchaguzi mkitafuta kiongozi, mtafute kiongozi kama huyu. Na nitawaambia ni kwa sababu gani. Lazima mchague mtu ambaye hana uoga. Lazima mtafute mtu ambaye hana uongo. Lazima mtafute mtu ako na ujasiri. Mtu akimdanganya anasema umefanya nini? Alafu unajua juzi tukiwa bunge tumepitisha mswada ya finance bill. Mimi nilipinga na kuna wengi walipinga, lakini kuna wale walipitisha. Mbunge wenu huyu kutoka Mount Kenya ni yeye peke yake alisimama akasema no, akapigwa vita. Kweli ama si kweli? Lakini juzi mmejionea wakati watu wa KRA wamekuja Mount Kenya wakasema sasa avocado mtatoa ushuru, sasa maziwa mtatoa ushuru, hii kahawa mtatoa ushuru. Alafu wale wabunge wakasimama wakasema, unajua hii kitu hatukupitisha ikiwa hivyo. Wengine wakasema ati hata hatukuwa tumesoma. Deputy President mwenyewe Riggy G akasema, unaona ni kama tuliharakisha, wacha turudi tuongee tena ndio tubadilishe mambo. Mimi nataka kusema hivi, viongozi wa Mount Kenya wote, hata Riggy G akiwa pale, Wamuchomba akiwaambia mseme no, mseme nini? Akisema ni yes, tunafanya nini? Mungu abariki, asanteni sana.
Ehe, ata oiga Wamuchomba nĩ kanyũi, ate nĩ gatũĩ? Nĩ kanyũi nĩko gathomaga gĩthũngũ. Kona mbirũ ĩna thĩna gakoiga ĩno ti nje. Ukirudi Kathiani waambie watu wa Kathiani tunawapenda, na mama boma yako mapatie hii, mwambie angalie nini iko ndani, na umwambie umeshinda, na watu wa Githunguri wamesema chakula moto moto. Na asante sana,
Nilikuwa karibu nisahau kutuma M-Pesa ya wale watoto. Tumeona scouts hapa wamefanya marching kama Kenya Army. Na tumeona watoto wametuimbia, wametudansia, na mimi nitakutumia 100,000 ya kusupport watoto wetu.
asanteni sana, tupigie makofi akitoka. Sasa wacheni niwaambie ukweli, mimi nilianza kazi ya public service kushughulikia wananchi nikiwa miaka 20, 20 years ndio mlianza kunisikia kwa redio. Nilikuwa na mjumbe ambaye alinifanya nipende siasa na akanionyesha maneno ya siasa. Alikuwa anaitwa Mheshimiwa Mwenje. Alikuwa Mheshimiwa Moto Moto. Mnamkumbuka? Huyo mjumbe tulikuwa na program na yeye kule kwa Kameme, ilikuwa inaitwa kwa Inooro, ilikuwa inaitwa Kererembe. Si hii ya TV, ilianza ya redio. Na huyo mheshimiwa alikuwa dume ya Embakasi. Mungu ni mwema, alimpumzisha kwa sababu alikuwa amelemewa kidogo na maisha kwa sababu ya mwili, lakini Mungu amemfufua kupitia mtoto wake.
Sasa tuko na Mwenje version 2. Na ile moto ilikuwa kwa Mheshimiwa Mwenje yule nilikuwa najua rafiki yangu sana. Alikuwa kule bunge, ukimkosea alikuwa hana nguvu ya mwili, anakuuma. He was a fiery, honest leader. I can now see the father in the wetu tutamshikilia. Wakati wa finance bill, wale wajumbe ambao wametoka eneo Mount Kenya ni watatu tu walipiga no kama Wamuchomba. Mmoja alikuwa Wamuchomba Mathe, wa pili alikuwa Mheshimiwa Mark Mwenje ambaye ako hapa. Tumpigie makofi huyu mheshimiwa wetu.
Asante, asante Your Excellency. Watu wa Ikinu Githunguri, hamjambo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwanza nataka kuwapongeza sana Mheshimiwa Wamuchomba kwa ile kazi tumeona umefanya hapa. Hii program ya Tap to Eat sisi tuko nayo kule Nairobi. And nataka kukuambia wazazi ambao wako hapa, kama iko kitu imetubadilishia ni hii program ya watoto kupatiwa shule moto shuleni. Your Excellency, I can tell you, imefanya wale watoto walikuwa wakienda shule wanatoroka masaa 7 ndio waende nyumbani juu hawana chakula. Hiyo maneno Nairobi imekwisha. Watoto wote siku hizi wanakaa shuleni kwa sababu wanakula. Kwa hivyo ni kazi nzuri sana na mjipongeze kwa hiyo kazi ambayo mmefanya hapa. Pili, leo tumeona pia mheshimiwa amefungua police station pale ambayo iko top. Unajua sisi watu wa Nairobi, sisi tunaendaga maandamano, babu atakuja waambie. Wakati vitu zimekuwa ngumu tunaandamana. Hata saa hii hapa tunaweza kuwa naandamana tu. Saa zingine wanatushika. The last time nilipenya wakapata babu wakamzungusha. Wanatufungia huku kwa ma station ziko huku. Wamuchomba tumeona hii station ni mattress tu, nikuje nijiwekelee hapo. Hiyo station iko sawa sana. Na pia nikafurahia vile umepanga, tukakuja tumetembea na wananchi tukiwa na polisi. Nimeona OCPD sijui kama alienda. The last time nilikuwa kwa barabara na polisi wengi hivyo, ilikuwa maandamano na ilikuwa wakati wa tear gas tukiwapigania. Otherwise mimi nataka kuwapongeza sana. Sitaki kusema mengi sana, lakini nataka kuambia watu wa Githunguri. Andũ a Githunguri mwĩ gũkũ nũĩ nĩ mwekire wega mũno gũthura mũtumia ũyũ Mathĩ, tondũ nĩ twakinyire handũ andũ arĩa twathurire mathiĩ kũrĩa mbunge matwarĩrĩrie nĩ makirire. Rĩu twaikaraga kũrĩa mbunge ũkona haha he watho ũrahĩtũkio na nĩ watho ũgũka ũhinyĩrĩrie mũingĩ, no mũndũ akerwo tondũ nĩ twĩtirwo hũra tiki. Ithe mũtirona ũhoro ũyũ wa finance bill? Ithuĩ Nairobi rĩ, ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũrutaga biacara kũrĩa Nairobi. Wa mbere tũkĩrĩrwo nĩ tũgakĩrwo mathoko kũrĩa. Kũrĩa Nairobi gũtirĩ kĩndũ tũkũragia. Nĩ inyuĩ twetagĩrĩra mũthiĩ mũhande, mũgethe, mũke mũcirehe kũ. Rĩu gwĩkĩrĩirwo magoti kũrĩa ikũnia rĩmwe rĩaingĩra ũguo, ũkamba ũgetio indo. Andũ aitũ a biacara kũrĩa Nyamakĩma, nĩ maiguaga handũ hetagwo Nyamakĩma? Andũ aitũ arĩa marĩ kũrĩa mongereirwo atĩ waingĩria container rĩu nĩ mirioni 3 ũramba gwĩtio. Ũgatara mathirĩ marĩa ũkwamba ũrĩhe igoti-inĩ, ũkona we biacara yaku gũtirĩ handũ ĩgokĩrĩria. Na nĩkĩo twĩraga mbunge aitũ, niĩ ndathurirwo na kĩama kĩa Jubilee na ngiuga ngũrũgama o harĩa, niĩ mũtongoria wakwa njugaga bado no Uhuru tondũ ndakĩrĩ aneana kĩama. Ithe ti hau. Koguo nĩ tũkwenda tũikare ithuĩ ta rũrĩrĩ, ithuĩ ta Gĩkũyũ, twambe twĩcirie onokorwo we warĩ mwena ũrĩa, niĩ ndarĩ mwena wa Azimio, no kaĩ kwĩ handũ twarĩkanĩire atĩ tu andũ aya maingĩra matũhinyĩrĩrie? Kwĩ andũ twarĩkanĩire? Kwĩ andũ twarĩkanĩire? Njigue rĩngĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũraikarire haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, haha hena mũmbunge woka aimĩte kũrĩa Western wa DAP, nĩwona mũmbunge wa Wiper, nĩwona wa ODM, nĩwona ũyũ wa Jubilee.
Nona wa UDA na matige andu mundu ndakanoige andu Wamuchomba ni athiĩte Azimio arĩ o UDA. No rĩrĩ, akorwo haha nĩ wona haha hatirathiĩ wega, tukerana ma na tũgabinga. Your Excellency, ndio niongee kidogo, najua unasikiaga hiyo lugha pia. Unajua wakati tulipitisha hiyo sheria, sisi tuliwaambia hiko vitu ziko hapa ndani zitafinyilia Wakenya wetu, biashara zetu zitakwisha. Na niwaambie, you cannot tax a country into prosperity. Usidhani ati penye unaokota kodi mingi ati ndio nchi itaenda juu. Imefika mahali mabiashara zimefungwa. Leo, siku ya leo, ukitaka duka Nyamakima, kitambo ulikuwa unapata na goodwill ya milioni 5 ndio pata hiyo. Siku hizi kore duka ni ciahingirwo. Your Excellency, pia kuna mambo ingine imefanyika, hii kama hii mambo ya fertilizer ambayo imefanyika na imefika mahali lazima saa zingine tuambiane ukweli. Unajua mimi hii fertilizer, mimi ni mbunge wa Nairobi, mimi sitasema ati nahitaji fertilizer, lakini nyinyi msipopanda huko nyumbani, sisi Nairobi tunaumia. Sasa mtu akiiba aseme ati ametoka eneo letu ati tumsamehe, katoire nawe, si umeiba peke yako? Akorwo nĩ mũire amugaĩra nĩ sawa, no akorwo mũtinagayana rĩ, basi si wewe ndio umechukua peke yako. So iko maneno sisi hatutakubali. Pia kuna hii maneno ambayo mnasikia ya madaktari ambayo tumekuwa tukiwasukuma tukisema tunataka madaktari warudi, na pia ile insurance ya Linda Mama irudishwe, si ndio? Saa hii tunaambiwa ati hii process itakuja baadaye. Rĩu we mama we nĩ twaiguanire, rĩu wĩ haha ũrerwo weterere mweri wa Julai.
Ĩno nĩ ya Babu, hii ni ya Babu.
Itawezekana kweli?
Nĩ yakwa ndĩrarutire, ĩno nĩ ya Babu nyitĩte.
So tunamwambia lazima madaktari warudi, hiyo program Linda Mama ilipwe, ndio hii mashida ya mabili ishe, si ndio?
Hiyo tukiweka hivyo tutamalizia. Kalonzo akiongea tunamalizia. Nibaie, hii ni ya Babu.
Otherwise mimi nataka kuwashukuru sana watu wa Githunguri kwa sababu mmesimama na huyu mama, huyu mame ithe mũtiaigua, ithe mũtiona arĩ na mũthee wakwa mbere, rĩu nĩwe tũtongoragia kũrĩa. Sisi tutasimama na msimamo na tutaendelea kuambia watu ukweli, si ndio? Yule mheshimiwa mnaona pale anaitwa Kalonzo si mtu wa uongo, si ndio? Si pia yeye akifika mahali ya tuongee na yeye vizuri, si tutapiga deal na yeye? Si mumekubali? Nimeona mmepatia Wamuchomba ruhusa. Hebu nione wangapi wamekubali huko. Basi unaona, Your Excellency, hapa iko mahali na wewe tunajua wewe ni jirani hapa nje tu. Kwa hivyo najua tutafanya na ni mdhoniwa wetu. Tunajua yeye tunaweza fanya kazi, ni mtu ambayo anapenda Mwenyezi Mungu. Wamuchomba, pia mimi niko na kitu kidogo kwa simu, niko na 50,000 ya hawa watu waweze kuongeze, nitakupatia wewe ndio utajua pale utaiweka. So asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mwenje Junior ako sawa, hako sawa? Mwenje Junior apatiwe kipeo. Ati ni kiheo, kipeo. Akienda nyumbani, pelekea bibi yako hiyo mzigo, mwambie angalie ndani na umwambie umeshinda Githunguri, na watu wa Githunguri wamesema chakula moto moto na asante sana.
Nimesahau niko na apology ya Mheshimiwa Amos Mwago, ndio mbunge wa Starehe, na unajua ame familia pande hii pia, so amenituma na apology. Asante sana.
Mheshimiwa Amos Mwago, Mheshimiwa Mwenje na hao wote walikuwa hapa kule bungeni. Tumetengeneza timu ya kupigania haki zenyu, na hiyo timu tunaiita ground team. Ati tunahitaje? Na ground team inasikizaga ground. Tukisikia fertilizer mumesema ni baya, tunatangaza ni baya. Fertilizer